Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu, na katika siku hii ya leo basi nakuletea historia ya Mac Voice, lakini jina la kisanii ambalo anatumia ni Mac Voice na jina halisi ambalo amepewa na wazazi wake ni Hamisi Shabani Makalanga. Unaweza ukajiuliza Mac Voice ni msanii wa aina gani, alitokea wapi mpaka hivi leo tunaweza kumuona katika mitandao ya kijamii, lakini katika pia baadhi ya miziki ambayo ameweza kuiachia. Leo tuangazie kabisa kuhusiana na historia ya Mac Voice. Maisha mapema ya Mac Voice yalikuwaje? Mac Voice amezaliwa na kulelewa huko Bagamoyo mkoani Pwani, na mama yake Mac Voice alikuwa anafanya biashara ndogo ndogo, huku baba yake alikuwa anafanya kazi ya ualimu, na wazazi wa Mac Voice walitengana kipindi akiwa na takriban miaka 2, hivyo kupelekea Mac Voice kuishi sana na mama yake mzazi. Mac Voice alimaliza darasa la 7 2015 na aliishia kidato cha kwanza na akaamua kuacha shule kwa sababu mama yake alikosa pesa kumsomesha zaidi sana, na kipindi bado anaishi Bagamoyo alifanya kazi kwenye kiwanda cha Wachina ambapo alihusika kukata miwa kwenye shamba, malipo yake yakiwa 50,000 kwa wiki, na alifanya kazi hiyo kwa miezi 6. Hayo ndio maisha yake ya Mac Voice ya awali, kwamba alikuwaje, ilitoka wapi elimu yake, na hivi sasa kuweza kumuona katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Sasa tuweze kumwangazia Mac Voice katika muziki wake. Je, Mac Voice alianzaje kimuziki? Mara baada ya kuacha shule, Mac Voice aliamua kujiingiza kwenye muziki na alianza kusambaza ngoma zake kwenye redio kama Bagamoyo FM inayopatikana hapo Bagamoyo, na baada ya muda akaamua kuingia jijini Dar es Salaam ili aweze kutimiza lengo lake la kuwa msanii mkubwa. Baada ya kufika Dar es Salaam, Mac Voice alifikia kwa mtoto wa shangazi yake aliyeishi huko Mbagala, ambaye pia alikuwa anamsaidia nauli na pesa ndogo ndogo za kwenda kurekodi ngoma studio. Na kuna kipindi alishawishiwa na kaka yake huyo kwenda kufanya kazi gereji ili aweze kujikimu, lakini alikataa, kwani aliamini kwenye muziki na alianza kusambaza ngoma zake kwenye vituo mbalimbali vya redio. Je, unaweza kujiuliza Mac Voice alikutana vipi na Chege? Tukimzungumzia Chege huyu wa Bongo Flava, aliimba nyimbo kadhaa za Bongo Flava na ni msanii mkubwa sana. Wakati anafanya interview kwenye kipindi cha Lil Ommy kinachoitwa The Playlist, Chege alitaja ngoma ya Mac Voice ambaye kipindi hicho alikuwa ni msanii chipukizi kama moja ya ngoma anayoipenda na anayoisikiliza sana. Baada ya kusikia taarifa hizo, Mac Voice kama shukrani kwa Chege aliweka video hiyo ya Chege akisifia ngoma yake kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ndipo hapo Chege alimfuata DM na kubadilishana namba za simu, na wawili hao wakaanza kuwa na ukaribu wa kizazi, na baada ya hapo akawa chini ya usimamizi wa lebo ya Unique Voice Music ya msanii Chege. Chini ya UVM Music, Mac Voice alitoa ngoma tofauti tofauti na Chege kama vile Damu ya Ujana, Mama J pamoja na Utarudi ya mwaka 2019. Na hayo ndio mahusiano baina ya Chege na Mac Voice. Tunaweza kuyazungumzia mahusiano ya Mac Voice na Rayvanny kwamba ilikuwaje mpaka hivi leo tunamuona kama Mac Voice yupo katika lebo ambayo anamiliki Rayvanny. Mac Voice alikuwa na ukaribu wa kizazi na director Eris Mzava ambaye ndiye director rasmi wa Rayvanny, ambaye amehusika kuandaa video za muziki za Rayvanny kama vile Jennifer Remix, Siri na Sugu. Baada ya Eris Mzava kujenga ukaribu na Mac Voice, ndipo hapo Mzava alianza kumsikilizisha Rayvanny kazi za Mac Voice, na Rayvanny alivutiwa sana na kipaji cha msanii huyo, hivyo akaomba kukutana na Mac Voice ili aweze kumfahamu zaidi. Baada ya kukutana na Mac Voice, Rayvanny aliamini katika kipaji cha Mac Voice na aliahidi kumsaidia. Na ilipofika mwezi Septemba mwaka 2021 ndipo alimtambulisha rasmi msanii huyo mbele ya Watanzania kwa mara ya kwanza. Tayari Mac Voice amepata takwimu nzuri za idadi ya wafuasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa mfano, kufikia sasa msanii huyo yuko na zaidi ya wafuasi 200,000 plus kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwenye mitandao ya YouTube ambao ndio msingi wa kila msanii, Mac Voice amefanikiwa kupata takriban wafuasi 200,000 plus kwa sasa na bado anaendelea kupata siku hadi siku. Bosi wa Next Level Music ambaye ni Rayvanny amewashukuru mashabiki kwa mapokezi mazuri ambao wamempa Mac Voice, yani Choi kama anavyofahamika kiusanii. Aliendelea kwa kusherehekea mafanikio ya wimbo wa Nenda kutoka kwa Mac Voice. Ngoma hiyo iliyoachiwa mnamo tarehe 29 mwezi Septemba inapata takribani watazamaji milioni 1. Nenda imeingia katika rekodi ya kuwa ngoma ya kwanza ya Mac Voice kutazamwa zaidi mara milioni 1. Je, Mac Voice ana albamu au EP? Tuweze kuangazia hapa. Tunaona kwamba wasanii wengi mara kibao wanatamani kutoa albamu au EP. Hii imekaaje kwa Mac Voice?
Mac Voice ana EP moja inayoitwa My Voice ambayo imesheheni ngoma 6 na ambazo ndani yake amemshirikisha bosi wake Rayvanny pamoja na Leon Lee kutoka nchini Afrika Kusini. Nyimbo bora anazozi kutoka kwa Mac Voice ni pamoja na Nenda, Tamu ambayo amemshirikisha Rayvanny, na Mpenda ambayo amemshirikisha pia Rayvanny, Pombe ambayo amemshirikisha Rayvanny na Leon Lee, lakini Mama Mwenye Nyumba ambayo yeye ameimba mwenyewe. Kama tunavyojua kwamba wasanii wengi wa Bongo Flava lazima wajihusishe na masuala mazima ya mapenzi ama mahusiano. Je, kwa Mac Voice imekuwaje? Na mpaka kufikia sasa Mac Voice hajaweka wazi mahusiano kwenye vyombo vya habari au mitandao ya kijamii. Hivyo hatuwezi kujua kwamba Mac Voice yupo kwenye mahusiano ama la, lakini muda utakapowadia tutaweza kushuhudia, je, ni kweli yaliyomo yamo ama kama hayamo basi ujue yanakuja. Na hapo ninaweka ukomo kukuletea historia ya Mac Voice kuanzia maisha yake ya awali, jina halisi, alivyojihusisha na biashara, lakini pia alivyoanza muziki wake mpaka kukutana na Chege, lakini mpaka kuja katika lebo ya Next Level Music ambayo inamilikiwa na Rayvanny Vanny Boy, ama kwa jina lingine ukimuita Chui hujakosea zaidi. Kwa leo niishie hapa, naamini ya kwamba umeweza kuelewa kwa kina kuhusiana na historia ya Mac Voice. Historia hii imeletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa nami Potina Safieli.